Kwanza maombi, mwanzo sikuwa naona chochote, ila kadri jinsi ambavyo tulivyozidi kuendelea na maombi, baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniwekea mkono kichwani kwa mara ya kwanza, nilisikia sauti yake ikisema kuwa huu ni wakati wangu mimi Mungu wa kuweza kuitakasa dunia na kuondoa uchafu wote katikati ya dunia, maana dunia hii ni ya kwangu mimi Mungu, japo shetani aliifanya kuwa ya kwake, lakini huu ni wakati wangu mimi Mungu wa kwenda kuikomboa, na ili niweze kuikomboa dunia ni lazima niitakasa. Kama ameniambia, tazama dunia jinsi ambavyo ilivyoweza kuchafuka. Baada ya kuwa amesema kuwa tazama dunia jinsi ambavyo iliweza kuchafuka, yaani nili pale pale nilivutiwa picha mbele yangu ya dunia jinsi ambavyo ilivyo. Sasa nikawa nimeona ni dunia yote ilikuwa ni giza, niko ni vitu vya ajabu ajabu vinavyoendelea ndani ya dunia. Yaani giza kabisa, na ndani ya dunia kulikuwa kuna kanafasi kadogo sana ambako kalikuwa kwa kanaonekana ni kamwanga kadogo sana. Sauti ya Mfalme Zumaridi ilikuwa imeniambia kuwa huu mwanga ambao unaoona hapo ndio neema yangu mimi Mungu niliyoishusha duniani. Natakiwa sasa kupitia maombi yanayofanyika, inatakiwa neema hii iweze kusambaa duniani kote. Mwisho wa siku hii nuru yote ije itawale na wanadamu waitambue iliyo kweli ya Mungu na waniabudu mimi Mungu, wanitukuze mimi Mungu. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, akaendelea kusema kuwa hata kuishi duniani wanadamu na mnaishi tu kwa neema yangu mimi Mungu, kwani bila neema yangu mimi Mungu hakuna mtu yoyote ambaye angekuwa anaishi duniani. Tazama dunia jinsi ilivyo, matukio ya ajabu yanavyoendelea. Sasa baada ya hapo nilikuwa nimefunuliwa dunia jinsi ambavyo ilivyokuwa. Sasa jinsi ambavyo nilivyoweza kuona, niliona nilikuwa ni vitu vya ajabu ni vilivyopo duniani, ni maviumbe ya ajabu ajabu yanayokuwa yanatembea. Ni sisi huko tunakuwa tunatembea tunaona tu sehemu ziko wazi, lakini unakuta ni mavitu ya ajabu. Watu wanaenda sokoni, watu wanapanda magari, watu wanaenda mjini, wanafanya shughuli mbalimbali, lakini katika ulimwengu wa mwili hivi mtu anapotazama anakuwa anaona tu ni hali ya kawaida kuwa hamna kitu chochote, lakini katika ulimwengu wa roho kuna matukio mengi ambayo yanayokuwa yanaendelea katika dunia, na kuna viumbe vya ajabu ambao vinakuwa vinatembea katika dunia kwa mavitu ya ajabu ajabu ambao tunakuwa tunakutana nao njiani, ila tunakuwa hatujapata neema ya kuweza kuiona. Mfalme Zumaridi amesema kuwa laiti mimi Mungu nikiwapa macho ya kuweza kuiona dunia jinsi ilivyo, katembea ukaiona dunia jinsi ilivyo, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye angeweza kutoka ndani ya nyumba yake. Na hata ndani ya nyumba yake, yaani ungekuwa unakaa ndani ya nyumba lakini hamna amani, kwa sababu ungekuwa unaona matukio jinsi ambavyo yanavyokuwa yanaendelea. Sasa nilikuwa naona ni watu wanakuwa wanaendelea na shughuli zao, watu wanaendelea na mambo yake, lakini vitu wanavyokutana navyo njiani vya ajabu kwenye makazi, na tunakutana na maviumbe ya ajabu, lakini ile neema ya kuyaona tunakuwa hatujapata kuweza kuyaona. Mfalme Zumaridi amesema hii yote maviumbe na majitu ya ajabu yaliyopo katika dunia yanashindwa kuwazuru kwa ajili ya neema yangu tu mimi Mungu iliyoko duniani. Akawa ameendelea kusema sasa natakiwa huu mwanga unaoona mdogo sana ulioko katika hii dunia, natakiwa uweze kuitawala dunia yote, ili watu wote waweze kuitambua ile kweli yangu mimi Mungu, na ili uweze huu mwanga uweze yaani huu mwanga uweze kuenea dunia nzima, ni lazima utakaso wangu mimi Mungu uweze kufanyika kwa kuondoa maviumbe yote ya ajabu na mavitu ya ajabu ajabu ambayo shetani amekwisha kuyaweka katikati ya dunia na kufunga maagano. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, pale pale nilianza kuona mitambo mikubwa sana. Hatukuwa kuzimu, ila ilikuwa inashuka mitambo mikubwa sana, ilikuwa inashuka ni duniani, kwenye dunia kabisa ya kawaida. Ilikuwa inashuka mitambo mikubwa sana, makerubi na makerubi wengi sana kwa wameshuka, mavifaru yakawa wameshuka pale, silaha nyingi zikawa zinashuka, na sisi tulikuwa tunavalishwa mitambo. Sasa baada ya hapo tulianza kutembelea dunia, tulikuwa tunazunguka duniani, lakini tulikuwa tunazunguka duniani tunaangamiza ile maviumbe ambayo shetani aliyoweka duniani, ni maviumbe ya ajabu. Tulikuwa tunaenda tunayaangamiza, tunavunja, tunalipua kila sehemu ambayo tulikuwa tunapita. Tulikuwa tunabakia moto, tulikuwa tunafyeka, tukutana na maviumbe ya ajabu sana. Tumezunguka kwa muda mrefu sana, tulikuwa tunafanya hiyo kazi ya kuweza kufyeka tu maviumbe ambayo shetani ameyaweka. Tulikuwa tunazunguka kwenye makanisa, ni maviumbe ya ajabu yakawa yanatoka mamnyama, yani mamnyama ya ajabu ajabu yanatisha, yani ukiona hivi katika macho ya mwili hauwezi ukastahimili hata kulitazama, ila kwa kuwa tunakuwa tupo katika ulimwengu wa roho, ni neema tu, yani ni kwa neema ya Mfalme Zumaridi kuweza kustahimili kutazama mavitu ya ajabu yakawa yanatoka kwenye makanisa, yani tulikuwa tunaendelea tunafyeka ile mitambo yakawa yanaendelea kuvunja na yani yanateketeza kila sehemu tunapita, ikiwa inabakia ni moto, ni vumbi, ni vumbi, yani kila sehemu yote kwa ni milipuko inazidi kutokea duniani, milipuko inatokea yale maviumbe yote yakawa yanaendelea kuteketea. Sasa tumeendelea kufanya hiyo kazi kwa muda mrefu. Baada ya hapo tukawa tumehama duniani, tukawa tumeshuka mpaka kuzimu. Sasa baada ya kufika kuzimu, na penyewe kazi ilikuwa ni ile tu, nikaendelea kushuhudia jinsi ambavyo vita ilivyoweza kuwa katika ulimwengu wa mapambano, jinsi ambavyo ilivyoweza kuwa ilivyokuwa makali. Yaani ni vita kubwa sana. Kwa majeshi shetani hapa na majeshi yake mengi sana ambayo alikuwa ameandaa kwa ajili ya kuja kulizuia jeshi la Mfalme Zumaridi lisiweze kuvunja maagano yake. Lakini kwa uweza na silaha ambazo Mfalme Zumaridi aliweza kuwa ameweza kuzishusha kuzimu, pamoja na yale maviumbe, yaani pamoja na makerubi na yale Yale mavazi yaliyokuwa tumeweza kuyashona mitambo makubwa, tukawa tunateketeza jeshi lote la shetani, tukawa tumeweza kuliharibu. Sasa baada ya hapo nilianza tena kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi kama inasema kuwa huu ni wakati wangu mimi Mungu wa kuweza kutenda kazi, kuwa nuru yangu mimi Mungu nahitaji iweze kuenea duniani kote na wanadamu wote waweze kuijua, na ili wanadamu waweze kuijua nuru yangu na waweze kuitambua ile kweli yangu mimi Mungu, inatakiwa kwa nitende matendo makubwa, yaani nitende miujiza mikubwa ambayo itakayokwenda kushangaza dunia. Akawa amesema kufanya kwenu maombi au kupiga kwenu maombi na kuitakasa dunia, sio kwamba dunia ndio itakwenda kunijua mimi Mungu. Hiyo mnaenda kutakasa tu na kuondoa uchafu, ila dunia itakwenda kunijua mimi Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo nitakao kwenda kuyatenda. Akawa ameniambia kuwa matendo makubwa yenyewe dunia iweze kunijua mimi Mungu, sio kwamba mpaka hawa watumishi wa Mungu wanaonekana katika ulimwengu wa roho mpaka waonekane ndipo dunia iweze kunitambua. Kama amesema hapana. Akawa amesema kupitia hata ya maombi ambayo mnayokwenda kuyafanya, sio kwamba eti mnafanya tu maombi kwa ajili ya kuitakasa dunia na kuvunja maagano, ila kupitia haya maombi nahitaji mimi Mungu niweze kufanya mambo makubwa ya kuweza kuishangaza dunia, na mambo haya ninahitaji niyafanye ndani yenu nyewe wenyewe, ndio myatende, yaani niyatende, ni mimi Mungu nikae ndani yenu niyatende mambo makubwa ambayo yatakayo kwenda kuishangaza dunia na wanadamu wanijue mimi Mungu, mpaka kufikia, yaani kama amesema kuwa mpaka kufikia wakati wa sherehe, mpaka kufikia wakati wa sherehe, kama mtakuwa mmekaa katika ulimwengu wa roho tayari mimi Mungu asilimia kubwa ya dunia, yaani hii nuru ambayo iliyopo katika ulimwengu wa roho, inaonekana katika ulimwengu wa roho itakuwa imekwisha kudhihirika kwa kiasi kikubwa sana duniani, kwa na watu wengi duniani watakuwa wamekwisha kunitambua mimi Mungu kupitia matendo makubwa ambayo nitakayo kwenda kuyatenda nikiwa ndani yenu. Kama nasema kuwa natakiwa pamoja na kuwa mnafanya maombi, lakini natakiwa mkae katika ulimwengu wa roho, mkae katika ulimwengu wa roho kunisihi mimi Mungu niweze kufanya mambo makubwa ndani yenu ambayo yatakayo kwenda kuishangaza dunia, ambayo wanadamu watakwenda kukombolewa kupitia matendo makubwa ambayo mimi Mungu nitakwenda kutenda kupitia maishara na maajabu nitakayo kwenda kuyatenda. Baada ya kuwa ameweza kusema hivyo, sikuweza sana nami kuona kitu kingine, nikawa nimejikuta nipo katika mwili wangu. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa hayo aliyoweza kunionyesha, hata kwa kuweza kusikia sauti yake katika ulimwengu wa roho tulipokuwa katika maombi. Sifa na utukufu virudi.